Moja ikai, mbili haikai, tatu haikai. Padei bila vyombo siku haifai. Kwenye vyombo kininvite sikatai, nitapiga suti nitanyonga tai. Nataka vaibu, wana vaibu, tuzikate aibu, machupa makubwa twatwanga na picha, unapopataka shika. Yeah, ni 10 Balls aka Mr. Shakala kama K kama D, half 254 255. Yeah, ndani ya nyumba.
Okay.
Yeah.
Mzee Ten, mambo ni aje?
Kama K ni aje?
Mara nyingi tukikuangalia tunaona ni Mkenya kabisa.
Yeah, unajua nimekaa huko sana, so ni na pia ukiniita Mkenya, ukiniita Mtanzania, ukiniita Mwafrika hujakosea. Yeah.
Lakini wewe ni Mtanzania Mkenya?
By nature ni Tanzania, I was born here na nimeondoka nikiwa hapa, naweza sema young, na nimekulia tu hivyo miaka mingi sana, na part of my family are still there and part of my family they are here too. Yeah, so whatever you call me, Kenyan, Tanzanian, whatever you choose.
Okay, you enjoy to be Tanzania or in Kenya?
Najua ukiuliza I'm enjoying to be in Tanzania or Kenya, naweza sema nimezoea life ya Kenya sana, so I'm enjoying to be in Kenya.
Ni Watanzania wana pesa nyingi kuliko wa Kenya.
Nakata hiyo kitu.
So tukiangalia levels ya wasanii, tukiangalia kama wasanii ambao wako A-list East Africa, most of them they're from Tanzania. Oh,
Narudia tena, unajua debe yenye kulia sana inaga kitu, na debe iko haitoi sauti, iko na kitu. Unajua, acha niwaambie kitu, mnaona hizo maisha mnakalilishwa na hawa majamaa huko nje, they are faking it, na hiyo inakuwa mbaya. Unajua kuna watu hapo nje hawaelewi kwa nini nabonga hii kitu. Nabonga hii kitu kwa ajili the next generation. Unajua, mfano umesema Kenyan, Kenya we have money. That's why sijawahi pata call ya mtu ananiambia oya nisaidie nilipe nyumba yangu, rent imekwisha. But hapa Tanzania I received many call from a big stars. They said, oh, unajua rent yangu imekwama hapa, nisaidie hivi, nisaidie vile. So and ukicheki kwa Instagram ameposti ana mapesa ana manini, unajua inakuwa mbaya. Those cars ambao wao watu wanachukua wanakodisha wanapiga mapicha Nairobian, in Nairobian unaweza pata mtu mmoja ako na hiyo shop ya hizo kahawa wanalingisha.
kwa sababu tunachozungumzia kwamba show off, wengine wanafanya show off na pesa kweli.
Yeah.
Na tukizungumzia East Africa, ukimhitaji labda msanii kama Sauti Sol, ukimhitaji msanii kama Diamond, unaweza kusema labda ndo A-list, wala wasanii wa juu, kiwango vya juu sana. Obviously watakuwa wanalipwa vizuri.
Yeah.
Wewe una kwa mtazamo wako, wasanii ambao wanalipwa au msanii ghali zaidi wako wanatoka wapi?
Unajua maswala ya kulipwa ghali ama maswala ya kulipwa low, hiyo ina depend na package na brand ya mtu. Kulipwa big inategemea na msanii na inategemea na watu wanabonga business. Naelewa? Kuna watu wanalipwa pesa nyingi pia Nairobi but hawajitangazi. Kuna watu wanakwenda kufanya show nje huko but hawajitangazi. Ukiangalia their passport stamp ziko hapo, wanatoka every maybe per month, every seven per month, maybe every one week ameenda kufanya show huko.
Okay.
Yeah, so ukiniambia eti nichague ni nani, cause mi sioni pay slip zao, mi sipendi maisha ya kukalili.
Lakini kwa Kenya, wasanii wengi wa Tanzania wanafanya show Kenya, na tumeona mara kadhaa wasanii wa Kenya wakilalamika wa Tanzania wanalipwa pesa nyingi kuliko wao wanavyolipwa. Nyingi sana, tamasha mengi yamefanyika kule, na tumekuwa tukiziona hizi issue. It means kwamba wamedeclare kwamba Watanzania wanalipwa pesa nyingi, kwamba muziki wao uko juu na wako ghali zaidi.
Unajua kwa nini anakuwa hivyo? Unaweza pata mtu anakam vile analipwa maybe a 1 million, but akikam hivi inakuwa 20 million.
Lakini ukweli wengi wanalipwa hivyo. Na mpaka promoters no, mpaka promoters wamesema, walikuwa wanasema promoters wa Kenya.
Na wana expose hizo vitu bro. Umeshawahi
Kwa mfano Mbosso anatoka tu ile Mbosso kutoka WCB aliwahi fanya Kenya, yani ndo anaenda kutambulishwa kwa mara ya kwanza. Alilipwa kwenye T-shillings kama milioni 50 hivi, show yake ya kwanza alilipwa Kenya.
uliona hiyo payslip?
Ni reality, ni ukweli tuliona sisi.
No, uliona hiyo payslip walionyesha hivi in Kenyan money?
Walionyesha. Walionyesha ilikuwa kama ni, lakini kwenye Kenya maana, lakini tuliona ilikuwa ni thamani hivyo kama milioni 50 na kitu.
But naweza sema basi au mapromota wa Kenya wanabidi kutia bidii sana nyumbani zaidi, wasione pia artist, Kenyan artist hawaoneshi njaa. Ushawaiona Kenyan artist anakam hivi kufanya show?
Labda soko alipo sawa, aliko sana.
No, because hawana njaa.
It's not njaa, kwa sababu Kenya yani wasanii wa Tanzania wengi wanahitajika Kenya. Tofauti na yani soko kubwa la wasanii wa Tanzania liko Kenya, Burundi na nini.
Mwenye njaa uhustle, bro. Mwenye njaa uhustle, aloshiba na relax.
Lakini ni njaa, uhalisia, mahitaji, kwa sababu kuna demand ya soko kwamba watu wana demand sana mziki wa Tanzania kutoka wanaimba Kiswahili kizuri, wanaimba mapenzi mazuri, tofauti na mziki wa Kenya. Ndio maana wasanii wengi wa Kenya wanazungumza kwamba mziki wao ama Wakenya wengi sio wazalendo kwa wasanii wao, lakini kutokana na mziki wao. Lakini wasanii, nyimbo nyingi za Tanzania zinafanya vizuri sana kule na wanapata masoko, wanalipwa hela nyingi sana. Hilo pia liko wazi ama?
Naweza sema unajua watu wako vile nje wanadanganywa vitu vingi sana. Unajua this is a game. Unajua kukuza brand ama kufanya nini inabidi sometimes vitu zingine zikuwe forging. Unajua mtu wa Tanzania anaweza pay pesa Nairobi ili ampromote in big way, ili hawa watu wa nje waamini kwamba huyu mtu analipwa expensive, unanielewa? But ni mtu kalipa huyo mtu, kalipa huyu promoter ili akuje aseme hivyo, ili aonekane yeye atengeneze mazingira ya nje. Unajua, I'm in this industry, I know this industry in and out. Unajua mi naweza sema nikaja hapa nikasema nimekataa show ya maybe 1 billion Tanzania shillings na sitaki kukwenda hapo, unanielewa? Na hiyo hoteli ama hiyo mtu nimetumia akaprove hiyo kitu, but nimeijenga hiyo kitu, nimeimake hiyo kitu kuogopesha hao wengine. Unaelewa hiyo kitu? Kwa nini naipigania nasema ni mbaya kufake hiyo kitu? Kwa sababu in next generation huyu artist anasema nimekataa hiyo pesa a billion au nalipwa a billion na nimeishia tu class 7, nimeishia darasa la saba. Yuko ni influencer, unajua. Kuna watoto ndogo wako kwa shule wanaona hii. Kwa hiyo hata tusikosoma tukitumia talenti zetu tukiimbaimba tunaweza kukua kama mtu fulani, unaelewa? So you are faking it in wrong way, unaenda lost this the next generation.
So, okay, ni kitu gani unakipenda sana kwenye muziki wa Tanzania wa Bongo Flava na wasanii wake?
Napenda their dramas. They are so acting. Yeah, they are so acting.
That is business.
Yeah, I know that is a business, but
They make money.
they need to try to put it in some reality. Or they try to expose it and then not very, very in high level to protect these the youngest who they coming. They will be at the next generations. Acha tudanganye kidogo, tusidanganye ile totally, unaelewa hiyo kitu. Then
So kitu gani kimedanganywa sana ukasema hichi kimedanganywa sana? Labda
the reality of their life.
for example,
For example, for who?
mtu ambao unamuona kabisa labda huyu maisha yake tofauti na vile alivyo.
Kuna any important ya kuanza kudanganya watu hivyo? I'm asking you. Should we lie to the majority of people and then wale watu wapo hivyo wa believe sisi, tusababishe watoto wa skuli wasikwende shule, tu wa believe kwamba wanaweza make kwenye life hata kama wasikosoma? Eh?
No, huenda labda vitu viko hivyo na wewe unavyozungumza kwamba viko hivyo kwa sababu hawaja prove wao, sisi hatuna la kuzungumza. Mwisho wa siku ndo mziki ambao unaenda, lakini ndo drama, ni biashara wenzao wanafanya. Ukiangalia pia Diamond, Alikiba, Harmonize, they make money through their shows and everything they are going on kama unavyowaona. Lakini kikubwa zaidi wewe uko Tanzania na sasa hivi business yako unaifanya Tanzania.
Yeah.
Tumesha kuona mara kadhaa unafanya muziki wako hapa.
Yeah.
It means you believe on Tanzania music market and everything that we That's maana uko hapa.
I don't believe this is my home too.
But you're doing music, you producing everything.
Yeah, I'm doing it because nah, I'm international.
Tena and you push your music than Kenya.
I want to do it. I'm pushing even in America. I'm pushing in Kenya. I'm pushing in Uganda. I'm pushing in Tanzania. So it doesn't matter like I'm saying nimeona eti Tanzania the better way kuja kupush muziki yangu hapa. No. Nimekuja hapa pia kuambia watu wa try ku do the important things. Wa try ku prepare ways za wa youngest wana come in good ways, not in this way. Unajua amenikera sana. Unajua mimi nafanya sometime nakuwaga nafanya hizi masuala za social, najihusisha na masuala ya jamii na kwenda kwa watoto ya wa ma orphanage na kwenda kwa, yeah, na kwenda hivyo nauliza maswali, mavitu ananijibu huko yanakera kuhusu hawa mastaa unajua.
Orphanage, ya yatima.